Hello.
Yes, hello.
Yes.
Habari ya leo brother.
Mzuri sana.
Nzula Nokumu hapa ni ndani ya Radio Maisha. Tumepokea ujumbe wako asizikwi nayo.
Yeah.
Umesema kwamba kuna jambo na kuna mtu amekutenda.
Kuna msichana ambaye nilipatana naye tarehe 5 Disemba mwaka wa 2022.
Yeah. Kama miaka 3 iliyopita.
Yeah, exactly.
Mlipatana wapi labda?
Venye tulipatana naye ilikuwa wakati yenye nilikuwa nimetoroka, nilikuwa nimeshindwa na mambo na school fee ya college. So nilikuwa nimeenda kukaa na sister mamangu huko sehemu ingine ambayo singependa nitaje.
Okay, kwa kifupi ni kwamba ulikuwa unaishi na dadake mamako, sio?
Lakini nilikuwa naishi kwa rento. So kuna ndugu yake, kuna I call him my cousin, ndiye aliniletea namba ya huyu msichana.
Wewe ulikuwa umesema unataka msichana, unataka mwanamke, ama ilikuwa vipi mpaka ukapewa namba ya msichana ambaye hujui, hujawahi muona?
Katika hiyo harakati, maisha nilikuwa napitia ilikuwa maisha magumu sana. Ilikuwa wakati nilikuwa nimetoka shule juu ya karo, nilikuwa nimefukuzwa nyumbani, hakuna mwenye alikuwa na hitaji nyumbani.
Waliokufukuza ni kina nani? Uko na wazazi?
Niko na mama.
Uko na mama.
Uko na mama ambaye amekuzaa, eh?
Na juu mimi ni outcast.
What do you mean by outcast?
Yaani mwenye alizaliwa nje ya ndoa.
Yaani mamako alikuja na wewe kwenye ndoa.
Aliolewa nikiwa 1 year.
Sasa ndio maana ukawa umefukuzwa nyumbani.
Nimefukuzwa hadi sasa hakuna mwenye ananitafuta.
Kwa hivyo baba wa kambo ndiye aliyekufukuza.
Yeah.
Na mama hakuna chochote mama alifanya.
Hata mama naye ilimbidi akatoka katika hiyo ndoa, akaacha watoto wengine huko nyumbani.
So tukirudi hapa kwa huyu msichana. Ukapatana na msichana.
Kwa huyu msichana venye nilipewa namba juu mimi ni huwa napendanga Mungu sana, nikaomba for one week nikiwa na hii namba.
Oh, ulipewa namba ukawaambia namba. Ulikuwa unaombaje vile? Ili iweje? Hebu kidogo tuambie, hebu omba kidogo, hebu tuambie vile ulikuwa unaomba.
Hebu tuombe.
Ulikuwa unaomba kwa hii namba ili iweje?
Wakati nilikuwa naomba
Ulikuwa maombi yako yalikuwa yepi? Kidogo hebu tuonyeshe.
Kama Mungu nionyeshe kama ni huyu.
Oh, Mungu akuonyeshe kama ni huyu wako wa maisha.
Aniambie kama ni huyu ndio atakuwa katika maisha yangu.
Sasa ukaomba alafu ikawaje?
Alright.
Nikaomba baada ya wiki moja, alafu siku moja tu nikaamua kumpigia. Tukaongea vizuri, tukaelewana, nikamwambia kila kitu. Yeye pia akanikubali, akaniambia ni sawa.
Okay.
Sasa siku ya pili nilimwambia kuna kitu imebaki sitakuambia sahihi, lakini nitakuambia kesho. Ilipofika kesho nikampigia nikamweleza mimi sina kwetu, sina mtu yote wa kukaribiana naye. Of which kama unaweza kubali hivyo, mimi nikubali tu hivyo.
Na huyu msichana alikuwa anafanya kazi, alikuwa anaishi peke yake?
Na huyu msichana kuna wazazi. Of which sahii bado alikuwa amemaliza form 4 ndio baadaye akajoin KMTC.
So akakukubali jinsi ulivyo, ikawaje?
Aliniambia hivyo, akaniambia yeye hahitaji mwenye ako na mali. Anahitaji tu mwenye mtu ambaye wataishi naye, watafute kivyao, waanze maisha yao hivyo.
Sasa bro, baada ya msichana kukubalia, ukawa naye kwa mahusiano kwa muda gani?
Na baada ya huyu msichana kukubali,
Ulikaa naye kwa mahusiano kwa muda gani? Westernly, averagely, muda ambao mlikuwa kwenye mahusiano ilikuwa ni muda gani?
It is now 1 year 2 months.
Na katika mwaka mmoja na miezi miwili, katika ujumbe wako unasema kwamba amefyonza shilingi 100,000 yako.
Hata imezidi hiyo juu. Katika hii harakati kuna pesa nilikuwa namtumia.
Ulikuwa unamtumia pesa za nini kwa mfano?
Kabla tujafika kwa hiyo pesa unamtumia. Kiwastani ndani ya mwaka moja na miezi miwili, unasema msichana averagely amefyonza pesa yako ngapi?
It is over 100,000.
Over 100,000. Na hii 100,000 ulikuwa unamtumia kwa msingi gani? Kwa sababu umesema msichana kuna wazazi na msichana alikwambia yeye hataki mtu mwenye mali, na tayari ulijieleza kwake ukamwambia hali yako jinsi ulivyo. Sasa wewe ulikuwa unamtumia hii pesa kwa msingi gani labda?
Hii pesa alikuja akaniambia eti anaenda kujoin KMTC. Akaniambia wameongea na wazazi Wazazi wakasema eti jukumu ya nyumba na chakula wameniacha, wao watalipa school fee.
So wazazi wake walikuwa washajua kwamba unamchumbia?
Yeye ndiye aliniambia hivyo, lakini hadi wakati huu amekataa kunipea namba ya mmoja wapo.
Ngoja kwanza. Kwa hivyo hujuani na wazazi wake?
Wazazi wake
Wajui.
Hawajui.
Lakini wewe alikuja akakwambia kwamba wazazi wamesema watalipa school fees, wewe utahandle chakula na hostel.
Na wakati unaambiwa hivi, mbona hukuambia huyu msichana kwamba hebu nipe namba ya wazazi, kwa kuwa unaenda kukulipia hostel na chakula, wao wanalipa karo, hebu nipe namba ya wazazi wako, Mama mababa, tujuane.
Tujuane.
So mambo yakikuja haribika baadaye waweze kujua kwamba ni mimi yule yule ambaye nilikuwa nagharamikia malazi yako na chakula. Mbona hukumwambia hivyo?
Nilimuuliza. Akaniambia wazazi nitakuwa na namba yao wakati tu nitakuwa nimeenda kuwaona.
O, wakati utaenda kuwaona wazazi ndo utapewa namba.
Ndio nitapewa namba.
Sasa Na wewe ukaingia box, eh?
Yeah.
Ukaendelea kulipa hostel fee, ukalipia chakula mpaka msichana akamaliza college?
Hajamaliza bado, ndio anaendelea kumaliza mwaka wa kwanza.
Anaendelea kumaliza, lakini kwa jumbe yako umesema kwamba amekataa kuwa na mahusiano na wewe.
Na sio, okay, imekuwa hivi.
Yeah.
Kuna wakati yani kama ni fan nimemtumia mara mingi ili akuje kuniona. Lakini mara ananiambia dada amemtoa kwa gari, mara nini nini, mara mingi.
Bro, nikuulize.
Alafu
Kama brotherhood, eh?
Yeah.
Miezi 14 ya kuchumbia huyu msichana, wewe ulipewa namba. Umewahi kutana na yeye uso kwa macho?
Bado.
Hujawahi kutana naye wala
Hujawahi kutana na msichana?
Sijai muona uso kwa uso.
Hujawahi muona uso kwa uso na amefyonza zaidi ya shilingi 100,000 zako.
Nasema ukweli, ukweli ya Mungu sijaimuona.
Hujawahi kutana na huyu msichana, hujawahi hata mkumbatia, hujamshika mikono, hujamuona kama ana macho mawili ama pua yake inatoshanaje.
hata hujui, Hujui hata kama matunda yake yatakufurahisha, wewe unatuma hela tu.
Hujajua hata kama ni mwanamke kwa kweli, aweza kuwa ni mwanaume.
Na mwanaume mwenzako anakula pesa zako.
Sijai muona kwa ukweli.
Na bro, the highest amount umewahi mtumia ni ngapi?
The highest amount?
Ile umetuma tuanza, achana mkusanyiko wa zaidi ya shilingi 100,000.
The highest amount yenye nimewahi tuma ni 8,900.
Lakini ukiangalia hesabu zako ndani ya miezi 14 inafika zaidi ya shilingi 100,000.
Juu kuanzia mwezi wa saba wa mwaka uliopita.
Yeah.
Hapo ndio aliniambia eti amejoin. So nikaanza kutuma pesa kila mwezi 5,000.
Kila mwezi unatuma pesa ngapi? Kila mwezi unatuma pesa ngapi?
Kila mwezi huwa natumanga more than 5,000.
Na niulize, ushai video call kwa WhatsApp ukaona picha yake, labda ukaona sura yake?
Picha yake naye niko nayo.
Ushai video call, Ukamwona kwambia hi baby, ni mimi.
Video call. How are you, nini na nini?
Ushaiona hata vile anakaa?
Bado, bado.
Na kwa hivyo hujawahi. Sasa nikuulize.
Yeah.
Amewahi kutumia view once?
Bado, bado.
Umewahi muomba kutumia picha ama video ya kuview once?
Nimewahi muomba.
Akakwambiaje?
Lakini aliniambia nakaanga busy, hapati hiyo nafasi ya
Oh, Ako busy, hana nafasi ya kutumia picha ama video ya kuview once.
Yeah.
Ile message tamu amewahi kukutumia ukashawishika kwamba nakupenda, ujumbe ulikuwa unasomaje?
Okay, message yenye alinitumia huwa anatumianga mara mingi yenye inanivutia. Ananiambianga nakumiss sana abi wangu.
Oh, alafu nikuulize.
Lakini hakuna view once, eh?
Ni nini imekuwa ikukumotivate unatuma tu, Unatuma tu pesa.
Unatuma tu hela. What motivates you?
Lazima kuna kitu anafanya inakufanya unashawishika kwamba umtumie hela.
Okay, chenye inakuwa hivyo. Katika ile foundation yangu ya maisha nilivunjiwa moyo.
Sasa wewe hutaki kuvunja mtu moyo.
So anakutia moyo.
Sasa yeye ndio huwa nikiongea naye nasikia moyo wangu at least inakuwa.
Sasa bro, iko hivi.
Yeah.
Ungependa tumpigie huyu msichana leo ndani ya Sizikwi Nayo tujue kama kweli anakupenda ama anafyonza pesa zako?
Live,
Baki mtanisaidia sana.
Tuma namba, tutumie namba.
Umesema anaitwa nani majina yake ya M-Pesa?
Yeah, anaitwa nani majina yake ya M-Pesa?
Anaitwa
Hey. Sawa bro, tegea Maisha Jioni.
Endelea kutegea.
Utasikia.
Leo tunatafuta huyu ni nani.
Leo tutajua kama anakupenda ama anakuchezea.
Sawa.
Niko na Niko na mahuzuni sana.
Wewe zuia, zuia, Zuia.
Zuia tu. Shikilia.
Sasa wewe tuachie, tutampigia alafu turudi kwako, sawa?
Jamaa amekuwa akituma tu pesa. Anatuma tu pesa. Lakini msichana hajawahi jitokeza.
Kweli.
We want to verify na tujue huyu msichana ni mtu wa kweli.
Yeah, ama ni kikaragosi.
Si ndio?
Twende kazi.
Are you ready?
Mimi more than ready. I'm going to be the corporal and you A sergeant.
Sergeant.
Yes, I'm corporal. You are sergeant. Yeah.
Hello.
Hello.
Habari yako?
Salama.
Najulikana kama Sergeant Esther, nazungumza na Linet.
Unajulikana kama nani?
Mimi najulikana kama Sergeant Esther na kupigia kutoka DCI. Naongea na Linet.
Eh.
Linet, habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Corporal James Ochieng.
Eti nani?
Corporal James Ochieng.
Kutoka wapi?
Kutoka makao makuu ya DCI hapa Nairobi, eh?
Eh.
Wewe ni mwanafunzi sio lakini, eh?
Eti?
Wewe ni mwanafunzi bado sio?
Nini imefanyika?
Na tunakuuliza, unajua taratibu ili tusaidiane, tuokoe muda, uokoe muda wetu na wewe pia tuokoe muda wako. Wewe bado ni mwanafunzi sio?
Hello? Hello?
Linet.
Hello.
Unaitwa Linet Adhiambo Okumu, sio?
Nini imefanyika?
Ndio
Tunakuuliza wewe ni mwanafunzi?
Wewe ni Linet Adhiambo Okumu, sio? Hayo ni majina yako, sio? Na?
Mimi mbona siwaelewi?
Ya, mami, ili tuokoe muda, tunaomba ujibu maswali yetu. Hatutaki kutuma maafisa wakuje shuleni penye uko. Tunakuuliza wewe ni Linet Adhiambo Okumu. Tunaelewa?
Wacha tumpe mwenye simu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Masi.
Unaitwa Masi nani?
Masi Nalie.
Na mwenye simu yuko wapi?
Tunampelekea.
Usikate simu tafadhali.
Usikate simu.
Hili ni swala muhimu sana na DCI tunalifuatilia. Kwa hivyo usikate simu.
Hatutaki kutuma maafisa wetu wakuja hapo shuleni. Kwa hivyo tafadhali naomba tuokoe muda, tuokoane muda, tuokoe muda wako, uokoe muda wetu ili tuweze kujua ni yepi yanaendelea. Mwenye simu umempata?
Si bado ameenda kuchota maji na nini?
Na mwenye simu mwenyewe anaitwa Linet.
Nikimuuliza mjuu mimi naye.
Na kivipi umekaa na simu ambayo si yako? Unajua usifanye mzaha kwa kitu ambacho kiko very serious.
This is a very serious thing, by the way.
This is a very serious matter. Don't take it with a lot of jokes the way you are taking it. Kivipi uko na simu ambayo si yako?
Hapana.
Wewe ni mwizi wa simu?
Hapana, simu ilikuwa charging.
Oh, simu ina charge.
Simu ilikuwa charging.
Eh.
Na wewe huyu msichana unamjuaje?
Wewe unamjuaje huyu msichana?
Si tu, alikuwa ameacha simu hapa, ilikuwa ina charge.
Ndio nakuuliza wewe unamjuaje huyu Linet Adhiambo Okumu, wewe unamfahamu vipi?
Mimi mingi naye sijui, ni alituomba tu tumchajie simu.
Oh.
Wewe ni nani kwake?
Mnahusiana kivipi?
Hatuna uhusiano, aliomba tu kuni mtu anaweza omba simu chajiwe.
Mpe Mpe simu, mpe simu basi. Mpe mwenye simu simu yake.
Ameenda mtoni kuchota maji, lakini akirudi nitamwambia eti kuna nani.
Wewe si Linet Adhiambo Okumu ambaye upo kwenye mahusiano na mtu anaitwa Kevin Ochieng?
See, that's why nakwambia.
Do you know some, hebu tulia, unajua mtu kwa jina la Kevin Ochieng?
Mimi sio yeye, tafadhalini.
Ameenda kuchota maji wapi?
Ameenda kuchota maji pale mtoni.
Mtoni. Okay, wewe uko wapi na yeye? Kwa hivi kivipi wewe nyinyi ndio watu ambao mnashirikiana kuibia watu. Kivipi uko na simu yake na yeye hayuko?
Tafadhali, simu ilikuwa charging iko on, wacha tu akija nitamwambia.
Kwani alikuwa amekupatia ruhusa ushike simu yake ikipigwa?
Ha?
Alikuwa amekupatia ruhusa ushike simu yake, upokee simu ikilia?
Simu ilikuwa ina charge tu hivi, lakini tukivenye tumeishika hivi tuangalie, ikajishika mwenyewe.
Oh, simu imejishika.
Wacha tu nini tumpe.
Na I mean, yeye ni nani kwako? Hilo ndo swali unataka utujibu. Yeye ni nani kwako?
Hatuna uhusiano, alituomba tu tumchajie. Tu si venye unaweza omba mtu akuchajie simu.
Na niulize, unamjua ni mtu ambaye anakaa kwenye mtaa wako?
Hapana, mimi naye sijui chochote. Sasa wacha tu hayo nini atapatikana.
Okay, swali ambalo nakuuliza, unamjua vipi? Maana unajua ukifanya mzaa sasa wewe ndio tunakuchukua. Wewe ni Linet Adhiambo Okumu, sio? Na unafanya mzaa. Wewe ndio unakula pesa za wanaume, eh?
Tulipopiga simu, tulipoitana Linet uliitika.
Uliitika. Mbona una sasa hivi unakana?
Kwa hivyo sasa mbona unaruka? Unajua hili ni jambo very serious. Ama unataka tukuweke pingu wewe? Unataka tukuweke pingu sasa hivi?
Hata huyu akija atachukua, hata nitamwambia awatafute nyinyi.
Mbona uliitika Linet ukijua wewe si Linet wewe?
Si apoleni basi.
Unatufanyia mzaa. Unajua unaweza lala ndani leo wewe? Unajua unaongea na nani? Unajua unaweza lala ndani leo? Unaitika Linet alafu unasema wewe si Linet. Unajua tunaweza kukujia hapo ulipo sasa hivi. Si tuko hii tunajua, si hapa kwa mtandao tunakuona hapa penye huko. Unafanyia nani mzaa msichana wewe? Uko na miaka mingapi? Ha?
Linet.
Uko na miaka mingapi wewe?
Unakula pesa ya watu, si ndio? Unapokea pesa za watu alafu unawadanganya.
Ha?
Mbona umenyamaza?
Huyu ni Linet. Huyu ni Linet Adhiambo. Wewe wacha vijana waende wamtafute.
Wacha tutume Mariamu hapo ndio utajua wewe.
Wewe wacha tuite vijana waende kumtafute kwa sababu uwezi, hakuna venye unaweza kula pesa za watu eti nitumie nilipie rent.
Utajua hujui.
Alafu unaambiwa wewe unasema ni eti mzazi wangu amesema unilipie rent, unilipie sijui sehemu ya kulala. Wewe kwani unalala wapi wewe? Ha? Hizo pesa zitakunyonga wewe. Endelea kukula pesa za wenyewe hapo eti mimi si Linet ameenda kuchota maji.
Linet gani?
Ha?
Wacha tutume Mariamu.
Afande, zungumza na afisa ambaye yuko karibu na penye yuko.
Nimeongea na Ronald, wanaenda kumchukua.
Zungumza na afisa ambaye yuko penye karibu na penye yuko. Huyu lazima akule maragwe huyu.